Zaidi ya watu bilioni 2.2 wanaripotiwa kuwa na ukosefu wa maji safi na salama. Hali kadhalika, kama haitoshi, inakuwa inaripotiwa zaidi ya watu bilioni 4.2 wanakosa vyoo ambavyo vingeweza wao kujistiri na kumaliza haja zao. Taasisi ya Taawanu Islamic Foundation itaendelea kufanya kile ambacho kinawezekana katika kuhakikisha kwamba inaweka ustawi mzuri kwa ajili ya kuimarisha afya za wananchi, na inaripotiwa zaidi ya watu milioni 700 sawa na asilimia ya watu 10 dunia nzima bado wanaripotiwa kuwa katika wimbi la umasikini uliokithiri. Lakini nani wa kulimaliza hili? Bila shaka ni mimi na wewe, kama tutachangia na kujitosa katika kuwasaidia wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu, bila shaka tunaweza tukapiga hatua kubwa kuelekea kumaliza changamoto hii ya umasikini. Taawanu Islamic Foundation imeendelea kujizatiti na kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu salama kwa ajili ya upatikanaji wa huduma za afya, ambako imeweza kutengeneza vituo mbalimbali vya afya ikiwemo zahanati, lakini pia na vituo mbalimbali vya kliniki kwa ajili ya afya za wananchi. Watu 820 wanaripotiwa kuwa na ukosefu wa chakula bora na salama ambacho kinazingatia lishe. Please donate with Taawanu Islamic Foundation. Please help.
Who said I have to fight?